Kuja nyumbani, kuja nyumbani, kuja nyumbani.
Makanisa yote yamemridhia Yezebeli kahaba wa kuchukiza, roho ya kizinizi ya Yezebeli, hata Wasabato amewakokoza. Wachungaji wamekuwa vibaraka, wamemuunga mkono Ibilisi, wamekuwa ni mateka wa Shetani, sasa wamekuwa mzabibu mwitu, wamekuwa ni mateka wa Shetani, sasa wamekuwa mzabibu mwitu. Mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama. Mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama.
Mwite nani kuingia kanisani?
Wakati kufanyika yako, maaskari wa kuta za Sayuni wangekuwa wa kwanza kuzitambua hila za shetani na kuzifichua. Kanisa limejikalia limefumba macho halioni dhambi, imekuwa makao ya mashetani.
One, two, one, two, one, two, one, two.
Roho wa Mungu ameshaondolewa, imekuwa makao ya mashetani. Roho wa Mungu ameshaondolewa, mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama. Mnyama anayekwenda kuabudiwa ni mnyama yule mwenye pembe 10. Wote waliokubali sera za Papa hawatasimama.
Asante. Tunawakaribisheni sana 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 katika ujumbe wa leo. Mahali popote mlipo tunawakaribisha. Na ujumbe huu tumeweka maalum kwa ajili ya Waadventista wa Sabato, na leo nataka niweze kuweka mambo wazi ili usije ukawa haujaweza kutuelewa kile ambacho tunachokizungumzia. Haya, karibuni, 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 karibuni sana, karibuni sana. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, wakati huu na muda huu ambao tunataka kuingia kujifundisha pamoja na wana na binti zako, tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, tutakaze na utusafishe. Endelea kututumia na kunena na ulimwengu, ili ulimwengu uweze kuepukana na yule mnyama pamoja na sanamu yake na chapa yake, na waweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu kundi lako la Waadventista wa Sabato ambao umewaweka hapa duniani kwa malengo makubwa ya kuhubiria ulimwengu, lakini badala yake Mungu, tumeona ya kwamba shetani kupitia kwa jamaa zake ameweza kubadilisha lengo na kuanza kuwarudisha watu wako Misri. Sasa wale ambao wataweza kusikiliza ujumbe wa leo, Mungu, hebu waweze kuwa wenye kusikiliza ili waweze kuelewa, wasije wakasikiliza ili waweze kutukana na kutusi bila kuelewa ni nini ambacho kinachoendelea. Naomba Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja na kila mmoja, ili tunapojifundisha Mungu, kila mmoja aweze kuelewa na kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Cha kwanza nataka niweze kujitambulisha, na baada ya kujitambulisha nitaweza kuwaelezea kwa nini nimeamua leo kuweza kutoa mafundisho yanayohusiana na washiriki wa kanisa la SDA. Mimi naitwa Francis Dasha na mimi ni mshirika wa kanisa la Seventh Day Adventist Church. Kwa hivyo mimi sijatoka ndani ya kanisa, kwa maana kanisa la Seventh Day Adventist Church ni kanisa la kweli, ni kanisa limechaguliwa na Mungu na Mungu ameliweka duniani liweze kumwakilisha, yaani kutangaza nuru kwa ulimwengu. Na ujumbe ambao wamepewa ni ujumbe ambao wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Na Waadventista wa Sabato wanahitajika kujua ya kwamba kuna malaika wanne ambaye anaendelea kuongeza nguvu kwa huyu malaika watatu, ambao ninataka niweze kusoma hawa kuhusu ujumbe wa hawa malaika watatu, na baada ya kusoma kuhusu hawa wajumbe watatu nitaweza pia kusoma kuhusu mjumbe wa nne. Na ninaomba uweze kunifuatilia na usinifuatilie ukiwa unatafuta makosa. Unifuatilie ukitaka kunielewa nimesimama pande gani na ni kwa nini nimeamua kupiga kelele kwenye mitandao kuambia Wasabato ya kwamba system yao imewageuza na kuwarudisha Misri. Na ninataka niweze kusoma, nitaweza kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Ujumbe huu kwanza, kitu cha kwanza, hautaweza kuhubiriwa na mtu yeyote ambaye anaweza kununuliwa kwa pesa. Na ujumbe huu hautaweza kuhubiriwa na watu wowote ambao ni waoga. Wale ambao wataweza kuhubiri mahubiri haya ni watu ambao ni majasiri, ambao wamechaguliwa na Mungu lakini hawajajichagua wenyewe. Sasa nitasoma Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Alafu tutasoma kitabu cha Ufunuo 18 kuanzia 1 mpaka mstari wa 4. Inasoma: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha nikaona malaika mwingine wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Tumesoma Ufunuo wa Yohana 14 kuanzia 6 tukafika mstari wa 9. Tukapata ya kwamba kuna wajumbe watatu ama kuna malaika watatu ama kuna ujumbe ambao unapeperushwa na malaika wanaoruka angani ambao wanawahubiria wale wakaao duniani, tena wana injili ya milele, na wanawahubiria wakiwaambia wamche Mungu na kumtukuza na wamsujudie yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na vile vile malaika wa pili anawahubiria watu wanaokaa duniani na kuwahubiria akiwa anaruka angani, akiwahubiria watu wote duniani ya kwamba Babeli, Babeli imeanguka, Babeli imeanguka. Na malaika watatu anawaonya watu wasije wakamsujudia mnyama pamoja na sanamu yake na wasije wakaipokea chapa yake. Sasa katika Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 4 inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine. Unaona, huyu ni malaika wa 4. Kuna malaika watatu ambao tumewasoma, na baadaye akaona malaika mwingine, malaika watatu akishuka kutoka mbinguni. Malaika wa 4 sasa akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Hapa tunaona ya kwamba watu wote ambao wamenaswa chini ya mnyama wa nne ama mfalme wa nne ambaye anaongoza dunia hii kiroho na kiserikali, kidini na kiserikali, watu wa Mungu wanaitwa. Mjumbe wa nne anakuja anasema anawaita wote walio ndani ya utawala ama ndani ya system ya mnyama huyu ambaye ni mnyama wa kutisha, ambao ni mfalme ama ni mtumishi ambaye amewekwa duniani na shetani. Sasa leo nataka niweke mambo wazi ya kwamba mimi sijatoka ndani ya kanisa, lakini kanisa la Seventh Day Adventist kupitia sistemu yake wametolewa kanisani. Washirika wa Seventh Day Adventist Church wametolewa kanisani, lakini hawajatolewa waziwazi, wametolewa kwa siri. Wale ambao ni wasomi wa Biblia na wanaaguka kwa magoti na kuomba, ndio wanaweza wakafunuliwa siri hii ambayo imefichika kwa watu wengi, kwa sababu kile ambacho kinaweza kufanya watu wawe ndani ya kanisa ni watu ambao wanaendelea kushikilia misingi ya imani. Wale ambao wanashikilia misingi ya imani, hao ndio walio ndani ya kanisa. Lakini wale ambao wanadai kuwa ndani ya kanisa kwa jina ama nyumba fulani ambayo imeandikwa jina SDA, lakini ndani hawafundishwi misingi ya imani, wale wametolewa kanisani na wameingizwa kanisa nyingine ama wameingizwa katika another organization, ambaye katika kupitia roho ya unabii, nabii alionyesha kwamba another organization not needed, yani hatuhitajiki kuingia katika another organization. Kwa hivyo tutaweza kufanya kazi ya Mungu tukiwa ndani ya misingi ya imani tuliyopewa na Mungu. Kwa hivyo hakuna mwanadamu anawezekana kututoa kwenye misingi ya imani.
Mwanadamu yoyote akija atutoe kwenye misingi ya imani, tutajua ya kwamba huyu ametumwa na shetani. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kusababisha Wasabato wa Adventista wa Sabato watoke ndani ya kanisa la Kiadventista la Wasabato ni kutoka kwenye misingi ya imani waliopewa. Na sasa leo hii ninataka niweze kuthibitisha ya kwamba system ya Seventh Day Adventist Church kupitia kwenye viongozi wao ambao wanategemewa worldwide, wanaongoza kanisa nzima dunia nzima, wamewachukua washirika wa Seventh Day Adventist Church na wakaweza kuwatoa kwenye kanisa kwa siri. Sasa nataka niweze kufichua siri ambazo zimefichika machoni mwa Waadventista wengi, masikioni mwa washiriki wengi ambao wako innocent, hawajui kile kinachoendelea. Na ndio naona tumeamua kusema kwa nguvu, tumeamua kupiga kelele ili washirika ambao hawana habari waweze kujua na kufunguka macho. Msilale ndugu zangu, wakati ambao tunaishi ni wakati wa mwisho. Mtu anahitajika ajitakase. Kama kuna makosa ambayo ulikuwa unaendelea kufanya, endelea kujitakasa, kwa sababu tunaenda katika siku ambazo itabidi kila mtu aweze kuingia kwenye kazi ya Mungu kwa ajili ya kupeleka kazi hii ambayo tumepewa. Hii kazi si ya mtu mmoja, hii ni kazi ya watu wote, lakini shida, watu wengi wamekosa kuelewa ni nini kinahitajika kuhubiriwa kwa wakati. Sasa ninataka niweze kutumia picha kwanza. Ninataka niweze kutumia picha hii, ikiwa hizi ni vitabu vya roho ya unabii, na hapa mkononi mwangu nimeshika kitabu kinaitwa Biblia. Biblia na roho ya unabii zinatosha kuwafikisha watu wa Mungu kwa Mungu, kwa sababu nuru ambayo imefunuliwa. Unaona, hakuna kanisa lolote duniani ambalo linaweza kuongoza kundi la Mungu na kuwafikisha kwa Mungu isipokuwa wale ambao waliopewa ujumbe wa namna hii. Lakini kama watashindwa kupeleka ujumbe wa namna huu ambao wamepewa, wakauacha ujumbe huu, Mungu hatakosa watu ambao wataendelea kupeleka ujumbe. Kwa hivyo kile ambacho Wasabato wa Adventista wanahitajika kujua ni ya kwamba duniani hata kama hawana pesa, lakini Mungu amewapea utajiri wa mambo yake. Wamepewa utajiri wa ujumbe wa Mungu kupitia kwa vitabu. Kitabu kinaitwa Biblia na vitabu vinaitwa Roho ya Unabii. Sasa leo hii ninataka niwa challenge. Ninataka niweze kuleta challenge kwenu. Ni ya kwamba leo katika vitabu vyote ambavyo vinasomwa ndani ya kanisa la SDA kwa sasa hivi ni vitabu ambavyo wananukuu wasomi wanatheolojia. Na ukienda kuangalia majina ya hawa waliotumika kuchangia lesoni ama kuchangia mafundisho ya kanisani, ukienda kuwatafuta unapata ya kwamba ni mapadre wa Katoliki. Sasa mimi nataka niulize hivi. Biblia inasema tunahitajika kuambia watu Babeli imeanguka, Babeli imeanguka, Babeli imeanguka. Sasa inakuwaje watu ambao Babeli imeanguka hao ndio tunaowatumainia kwa saa hii watufundishe, badala tupeleke ujumbe tuliopewa kutoka kwa roho ya unabii na kutoka kwa Biblia? Kwa nini tugeuke tena tutumie wasomi wanatheolojia? Wacha niwaambie, wale ambao wametutoa katika kanisa la Mungu, wale wanaendelea kutoa washirika ndani ya kanisa la Mungu ni wale ambao mumewachagua nyinyi wenyewe, lakini wakawa wamechaguliwa kwa sababu wameenda shule wakasoma, wakapata theolojia, na walipopata theolojia hawakuja wakapata theolojia ya ujumbe tuliopewa. Wao wamepata theolojia nje ya ujumbe tuliopewa. Ndio unaona ya kwamba wachungaji wengi ambao tunao wategemea kwa sasa hivi, utapata ya kwamba kama watanukuu ujumbe tuliopewa, watanukuu kidogo sana, lakini mambo mengi watakao kuwa wananukuu watakuwa wananukuu kwa wasomi, wanatheolojia. Sasa wanatheolojia wamegeuka sasa kuwa ndio wanaongoza kanisa la Wasabato, lakini wameiacha nuru waliopewa. Sasa mimi kile ambacho ninasema ni ya kwamba mimi siko katika SDA inayoongozwa na wanatheolojia. Mimi niko ndani ya SDA inayoongozwa na ujumbe tuliopewa. Ujumbe tuliopewa, hapo ndipo mimi niko. Na ukitaka kunitoa hapo itabidi unimalize. Kwa sababu kile ambacho siwezi nikakubali na kile ambacho ninatangazia Wasabato msitukubali ni kutolewa kwa ujumbe mliopewa. Kutolewa kwa ujumbe uliopewa ama kutolewa kwenye misingi ya imani, hiyo ni kutolewa ndani ya kanisa. Usianze kutetea nyumba fulani imeandikwa jina SDA.
Usianze kutetea kwa sababu wewe unakaa kwa kiti katika nyumba imeandikwa SDA. Unawezekana uko kwa kiti katika nyumba imeandikwa SDA, lakini wewe si wa SDA. Nataka nione kama nitapata quotation fulani hapa ambayo inasema ya kwamba kuna watu walionekana wanatoka, sijui kama ndio hii.
Yes, ndio.
Inasema hapa nabii alionyeshwa. Sasa nataka ni challenge, mniambie hawa ni watu gani? Hapa anasema a company was presented before me under the name of Seventh Day Adventist. Yaani kuna watu ambao, kuna company ambapo leo ndani ya Kenya, mimi sijui Tanzania wala sijui mahali kwingine, wacha niongelee Kenya. Kenya, serikali ya Kenya haina jina Seventh Day Adventist Church, haina. Kenya, serikali ya Kenya inajua Seventh Day Adventist Company. Tukubaliane. Kwa hivyo company ililetwa mbele yake, na hiyo company iliyoletwa mbele yake alionyeshwa ikiwa inatumia jina Seventh Day Adventist, who are advising that the banner or sign which makes us distinctive people should not be held out to strike for they claim it was not best policy. Sasa hapa kuna watu ambao ni Waadventista wa Sabato ambao wanatumia jina la SDA, lakini bana yao sio ile ambaye Seventh Day wanatumia. Kwa hivyo hii ni another organization. This is another Seventh Day Adventist ambao wanatumia bana ama logo yenye inawakilisha SDA iliyopotoka. Kwa hivyo kuna watu ambao wanatumia logo hii alafu wakaiacha logo hii ambaye hii inawatambulisha Wasabato na ujumbe waliopewa kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Lakini huu ujumbe huu ama Seventh Day hii ambaye wamegeuka wakatoka katika ujumbe wao wakaingia katika dini ya misalaba, wakaingia katika makanisa ya misalaba. Tena msalaba huu ambao umewekwa katika roho hii wameuweka kwa ujanja, wameuficha. Usipokuwa mwenye kuangalia kwa makini hautajua, na msalaba mwenyewe kwanza umeinama. Sasa tukubaliane ya kwamba nabii wa Mungu, kama mnakubali ya kwamba Ellen G. White alikuwa nabii wa Mungu, alionyeshwa watu ambao wanatumia jina la SDA, lakini bana yao sio ile ambayo ilikuwa inatumika na mapioneers wale ambao waliweka misingi. Sasa swali ambayo mimi nauliza na ninaomba nijibiwe bila kejeli na bila matusi ni ya kwamba tunahitajika kusimama katika misingi ama tunahitajika kutolewa kwenye misingi na bado tuendelee kuitwa SDA? Sasa SDA ambayo tunahitajika kuwa ndani ni ile ambayo inaendelea kusimamia misingi ama ni SDA ambayo inaendelea kutoka kwenye misingi? Wewe unaona tuko kwa SDA gani? Mimi nitasimama katika SDA yenye inasimamia misingi, lakini SDA yenye haisimamia misingi yenye tulipewa ama ukweli tuliopewa, mimi siko na sipatikani hapo na sitafuata, kwa sababu mimi siwezi kufurahisha watu alafu mwishowe nipotee na nipoteze watu. Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba hatupati faida yoyote kwa kuwaonyesha ukweli huu. Hakuna kitu, kwanza inatupotezea, kwa sababu watu wengi ambao pengine wangetuma sadaka zao tukahubiri, wakati tumeanza kuweka ukweli ambao unahusiana na dhehebu lao, hawawezi kutuma sadaka yao tena. Kwa hiyo kama ingekuwa ni faida tunatafuta ama ni mali tunatafuta, hatungeweza kuhubiri ujumbe huu, maana unapoteza watu kwa kutoa pesa, lakini kwa kuokoa watu kwenda kwa Mungu, huu ndio ujumbe pekee utaweza kuwaokoa washirika wa Seventh Day Adventist Church. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametolewa kwa misingi, wametolewa kwa misingi. Wanahitajika kwanza wahubirie watu. Angalia sasa, hii ni kanisa la Waadventista ambao wako ndani ya misingi, wanatambulishwa na hiyo. Lakini hii ni the new church, hii kanisa mpya, hii ni kanisa mpya, lakini kanisa la kweli la Mungu. Hata saa hii tukubaliane ya kwamba watu warudi katika misingi na waendelee kukaa hapo hapo, waendelee kukaa hapo hapo. Hakuna mtu ambaye anaambiwa atoke kwa kanisa, hakuna mtu anaambiwa atoke. Mimi nikiambia watu watoke kwa kanisa hivi dunia nzima, mimi nitapeleka watu niwaweke kwa kanisa gani? Mimi sina kanisa yangu.
na sifungui kanisa, lakini kanisa ni nini? Kanisa ni watu ambao wanaendelea kusimamia misingi ya imani. Hao ndio wanaitwa kanisa. Lakini makanisa ya leo yanataka tu jina, lakini hayataki misingi ya imani. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida ambaye inaendelea, inaendelea, inaendelea na inaendelea. Sasa mimi nataka niweze kutumia video kadhaa ambazo tutaweza kuzitumia. Nataka nizitumie video ambazo zinaweza kukufungua macho uone kile ambacho kinaendelea. Kabla tujaenda kwa video, wacha niweze kukuonyesha. Unaona? Dini ya misalaba. Dini ya misalaba. Dini ya misalaba. Ili ujiunge na umoja wa makanisa lazima ujitambulishe na roho yao. Kwa hivyo SDA haingeweza kujitambulisha kwa umoja wa makanisa wakiwa na roho hii ambaye ni roho ya ujumbe wa malaika watatu ambao unakemea Babeli imeanguka, unawaita watu waabudu Mungu aliyeumba, na ujumbe ambao unasema ya kwamba watu wasimuinamie mnyama. Sasa wewe niambie hivi, unawezaje kushiriki ndani ya makanisa yaliyo chini ya mnyama ama makanisa yaliyo Babeli? Utawezaje kushiriki ndani yao ukiwa na ujumbe ambao ni tofauti na wao? Kwa hivyo lazima mkubaliane kwanza, uachane na ujumbe wako ili muweze kuungana nao. Kwa hivyo kanisa la SDA ambalo ni kanisa la kweli la Mungu, wale wanaendelea kushikilia misingi ya imani hawataweza kujiunga na madhehebu yaliyopotoka, makanisa yaliyoanguka, hawataweza kujiunga kwa sababu ujumbe wao hautawaruhusu. Lakini leo tunapata ya kwamba kanisa la SDA la saa hii wanahusika ndani ya makanisa yaliyoanguka kwa sababu wameacha ujumbe waliopewa. Hiyo ndio inawaruhusu kukusanyika na wao. Unaona sasa hapa, unaona hii ndio roho ya kanisa la SDA ambayo ina msalaba. Hapa angalia msalaba huu kama unaonekana. Sasa nimekuwekea vizuri hapa. Angalia huo msalaba vile unavyoonekana na vile umeinama. Hii is a new organization hii. Hii ni kanisa lingine mpya. Kama wewe hujui, hii ni kanisa lingine. Nabii alionyeshwa watu ambao wana company ambayo wanatumia jina la SDA. Sasa mimi naomba wewe ambao unachukua maandiko unapindua pindua, usipindua pindue maandiko. Nataka uniambie ni akina nani leo wameandikishwa duniani ya kwamba wanaitwa SDA ambao wakipimwa katika mizani ama ujumbe waliopewa hawasimami katika ujumbe wao kama sio hao. Hawa ndio wasabato ambao ni wasabato ambao si wasabato wa kweli. Lakini mimi nataka hivi, sisemi washirika, mshirika yoyote ambaye yako hapa asinishukue vibaya, maana pia mimi nimekuwa hapo. Lakini Mungu anaendelea kutufungua macho, anaendelea kutupa ujumbe wa wakati ili tuokoe nafsi zetu, tusije tukarudishwa Misri bila kujua tumerudi. Kwa maana shetani kazi yake ni kuwarudisha watu wa Mungu Misri, lakini anatumia siri, anaimba kwa siri, anaimba ukweli tuliopewa. Sasa mimi niwaulize hivi, katika hizi vitabu ambazo tuko nazo, hizi vitabu ambazo tuko nazo ndugu zangu, hizi vitabu ambazo tumepewa na Mungu, tumepewa ujumbe ambao unahitajika kuangazia dunia kwa ukweli. Sasa katika mimi nataka ni wa challenge wa Sabato, wa Adventista wa Sabato. Wakati corona imekuja, kwa mujibu wa vitabu tuliopewa, hatukukubaliwa na ujumbe tuliopewa na Mungu kuambia washirika wa kanisa wakadungwe shindano. Kama tungetumia ujumbe tuliopewa, tungewatangazia washirika wa kanisa ya kwamba haiwezekani sisi kwenda kudungwa shindano, kwa maana tuna ujumbe tuliopewa mpaka ujumbe wa afya. Lakini leo hii kanisa ya Wasabato ambayo imetoka kwenye misingi kupitia kwa ofisi yao ambaye inaongozwa wakiwa chini ya umoja wa makanisa, hawataweza kukataana na kile kimekubaliwa na Umoja wa Mataifa wakati wao wako ndani. Itawezekanaje? Ukimwangalia hapa, huyu ni Ted Wilson ambaye ni president of the General Conference ambaye ameshiriki katika mkutano wa umoja wa dini. Sasa kama umoja wa dini wamepitisha ya kwamba washirika wao wadungwe shindano ambaye haikuwa safe hata kwa watu wa dunia, waliweza kusoma na wakaona ya kwamba haiko safe. Kwa nini kanisa likasimama na msimamo ya kwamba watu wa Mungu wadungwe shindano ya corona? Kwa nini kanisa likasimama na msimamo huo? Ili walisimama na msimamo huo kwa sababu wao wamejiunganisha na umoja wa dini, ama ni kanisa lingine ambao limewekwa nini ndani ya majesusi ambao wanaitwa majesuiti.
Hawa majesuiti wamejaa ndani ya kanisa hili ambao ni another organization, lakini wale ambao wanaendelea kushikilia misingi yao hawawezi wakapotezwa na majesusi ambao wametoka Vatican, yaani wanaitwa majesuit. Hawa majesuit wakija wavae suti na tai, wakuje kanisani kuhubiri, hautawajua kwa kuangalia kwa macho. Lazima upime kile wanachokisema, lazima uangalie kile wanachokifundisha, ndio utakayojua ya kwamba kumbe hawa ni majesusi. Kwa mfano leo kanisa la SDA ambao tunaita Nominal Seventh Day Adventist. Nominal, yani kanisa ambao limebaki tu na jina, lakini misingi wameacha. Hao ndio wanaitwa Nominal Seventh Day Adventist Church. Hilo jina tu nominal, ukiliandika likabadilisha ni ya kwamba ni watu wa jina, yani wao wamebaki tu na jina, wanatetea jina, lakini misingi ya imani hawatetei. Na ndio tuko na wengi hata kwa mtandao, wengi ambao tunajadili nao kwa mitandao wanatetea name but not faith. Sasa mimi nataka niongelee Seventh Day ambayo iko ndani ya misingi, ambayo ndio unahitajika uwe ndani, uwe umekaa pande gani? Sasa wewe unataka kuniambia mimi ambaye ninahubiri kila siku wala hata sisimami, nitawezaje kutafuta kundi halafu niliweke mahali halafu tena nilikuwa kati ya kwamba hiyo ni kanisa langu nimefungua? Watu wanasema tayari sasa amefungua kanisa. Nimefungua kanisa gani? Hapa tumetengeneza shule ya kinabii, mahali watu watafundishwa namna ya kuwahubiria Waislamu, namna ya kujibu hoja za Waislamu, namna ya kuhubiria watu ambao walio ndani ya Babeli. Hii ni shule watu wanafundishwa, sio kanisa ya kwamba nimefungua. Mimi nimefungua shule watu wakuje wasome, na sijafungua kanisa, kwa sababu kanisa la Mungu haliwezi kuwa Nakuru peke yake. Kanisa la Mungu liko worldwide, linaitwa kanisa la kidunia, sio kanisa la Nakuru. Lakini tunaunganishwa nini? Na misingi ya imani. Misingi ya imani ndio inayotufanya tuwe kanisa la Mungu la kidunia. Lakini watu watakapotoka kwenye misingi waingie kwenye misingi mingine, ndugu zangu, inakuwa ni kanisa ambalo limebaki tu na jina, lakini halina imani. Kama vile Wayahudi. Wayahudi wakati Yesu alipokuja kwao wakamkataa, walibaki tu na jina, walibaki tu na hekalu, lakini hawakubaki na ukweli. Sasa naomba ya kwamba Wakristo wenzangu, msikubali kunyang'anywa ukweli na system yenye inaongozwa na majesusi. Hawa ni majesusi wametoka Vatican ambao wamekuja kuchukua ukweli tuliopewa na kututoa kwa ukweli tuliopewa na kutuingiza katika another organization ambaye inaongozwa na majesusi. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi ya kwamba huyu, unajua watu wengine wanasema ati ni picha zimechorwa, ati si ukweli. Huyu anaitwa Diop ambaye nasikia ni vice president ama the secretary general, secretary general ambaye anashikilia religious liberty katika General Conference.
Secretary General. Yes.
Mkutano wote ambao kiongozi, unajua wacha nikwambie, mimi siongelei wamepatana kwa hoteli wakanywa chai, na siongelei walikutana barabarani wakamsalimia. Huyu ni mtu anahitajika kusalimiwa na watu wote kwa sababu ni samani, ni mtu. Lakini mamlaka aliyo nayo, kiti alicho nacho, amepewa na yule devil. Kwa hiyo wakati ana mkutano wake wa kikazi, yule ambaye anahitajika kuhutubia mkutano is the devil, because amemweka awe chairman. Sasa iweje kanisa la Mungu limchukue mtu limtume kwa mkutano ambaye devil anaongoza? Sasa yeye anahitajika kuhubiriwa. Sasa kama huyu angekuwa ni mkutano amepanga, huyu akaja, tungekubali. Lakini yeye anaenda kwa mkutano ambao yule ambaye anaongoza mkutano mwenyewe is the devil. Sababu the devil anatumia mamlaka ya upapa. Ndio unaona Biblia inapea, Mungu amepea Waadventista ujumbe wa kusema kwamba Babeli imeanguka, msimsujudie mnyama huyo. Kwani mnyama huyo ni nani? Mnyama huyo ni nani? Chapa yake si ni sani. Sasa kama mnaenda katika mikutano ambaye yeye anaongoza, mtakosaje kwenda kwa mkutano ambao utapitisha Sunday law? Mtawezaje kukosa kwenda kwa mkutano ambao utapitisha Sunday law? Unaona kiongozi, wacha nione kama nitampata hapa alivyosema. Alisema hivi, wacha niangalie kama nitaipata. Alisema hivi, iko hapa. Hapa huyu ni nabii, ingawa watu wengine hawajui, lakini Wasabato wanajua. Za prophetess. Huyu ni nabii wa Mungu ambaye aliambiwa hivi, when test comes it will be clearly shown what the mark of the beast is.
It is the keeping of Sunday is the mark of the beast. Hiyo ndiyo chapa ya mnyama. Sunday is the mark of the beast. Alipoulizwa kiongozi wa General Conference, ninakwambia this is another organization. Sisi tuko katika hii organization hii, hatuwezi kutolewa kwa hii. Sasa wewe tolewa kwa hii, fuata hii kama wewe kidume kweli. Kama wewe ni msabato kweli kabisa, fuata hii ya huyu. Ukatae hii, tuone itakupeleka wapi. Huyo anasemaje? We are to avoid the mark of the beast. False worship all day the other day, another day than the seventh day. Sasa ni nini kilimzuia kusema Sunday? Akasema another day. Kwa hivyo inaweza kuwa Monday, inaweza kuwa Tuesday, inaweza kuwa Wednesday. Kwa nini alisema another day? Huyo alisema Sunday worship is the mark of the beast.
Other day.
Hii.
Hiyo. You are right.
Inasema ya kwamba huyu anasema ya kwamba anasema Sunday, huyu anasema another day.
Ni Sunday.
Utanikonvisija baba, hii sio organization nyingine. Alafu ati wewe unataka kusema kwamba nimepotea, nimepotea, nimeharibika akili mimi. Sijaharibika akili. Na wacha niwaambie, maana kuna watu ambao wameamua kusema kwamba watapingana na mimi. Ninawagoja. Ninawagoja. Kuna watu wengine wanasema kwamba hata wewe tutakuweka kwa mtandao. Mimi hapa sijaongelea mtu. Na mimi hapa sijaongelea, mimi naongelea system. Sasa wewe unataka mimi naongelea system, alafu unataka ati sasa ukuje na mimi personality ati unakuja kupigana na mimi.
Wakuje.
Na kugoja. Na kugoja. Na wacha nikwambie, Mungu hawezi kutumia muoga. Na Mungu hatumii watu wa kununuliwa kwa pesa. Mungu anatumia watu ambayo wako tayari kusema ukweli liwe liwalo. Na hapo ndio niko mimi. Hatuwezi kuhubiria Waislamu, tuhubirie watu wa Jumapili, wakati kanisa yenye tunadai tumetoka ndani iko Jumapili. Iko katika umoja wa makanisa yaliyoanguka.
Tutoe watu Jumapili, tulete tena Jumapili.
Sasa tutoe watu Jumapili tena turudishe Jumapili. Yaani unaenda uhubirie wa Jumapili tena unarudi tena kwa uhubirie wa Sabato. Ndugu zangu, si msome. Sasa wewe unataka kusema Tidasha ameanzisha kanisa. Kanisa mimi nimeanzisha, mimi ni yeye. Mimi ni Mungu. Ellen yeye anasema another organization not needed. Sijui kama nitaipata hiyo. Wacha niangalie kama nitaipata. Aha. Aha, nafikiri the Lord has declared that the history of the past. Step of God. Acha nione kama nitaweza kuipata ya kwamba hatuwezi kuacha misingi tuliyopewa. Misingi tuliyopewa hatuwezi kuiacha. Liwe liwalo, hatuwezi kuiacha. Wacha niitafute, iko tu hapo. Iko tu hapo. Wacha niitafute hapa, maneno ni ya kuongea tu. Ndio hii. Inasema that God has established, we cannot now enter into any new organization, for this would mean apostasy.
Wacha nikusomee mwalimu.
Naam.
We cannot now step off the foundation that God has established. We cannot now enter into a new organization, for this would mean apostasy from the truth. Wacha nirudie mwalimu.
Naam.
We cannot now step off the foundation that God has established. We cannot now enter into any new organization, for this would mean apostasy from the truth.
Kwa hivyo hatuwezi kutoka kwa msingi. Wakati tunapotoka kwenye misingi tuliyopewa, tumetoka kwa new, tumeingia kwa new organization. Sasa hatuwezi kuacha organization tuliyopewa, hatuwezi kuacha ukweli tuliopewa tukaingia to another organization because would be mean apostasy. Sasa akina nani ambao wametoka sasa? Watu wengine wanasema Dasha ndiye ametoka. Sasa mimi nimetoka, umewahi kuniona mimi nikienda kuungana na Wakatoliki? Sasa wale wametoka si ni hao?
Mimi nimetoka lini? Nilienda lini mimi kuungana? Mimi najaribu kuungana na kundi ambao wale ambao wanaitwa mapioneers waliopewa msingi hawa. Misingi waliopewa. Tunahitajika kukaa katika misingi. Tunapotoka katika misingi saa hii katika kanisa la Kiadventista la Sabato ambalo linaitwa Nominal Seventh Day Adventist Church, kusoma vitabu vya roho ya unabii shida. Hata lesoni yenyewe wanaargue, mwandishi alisema, mwandishi alisema. Ukimchunguza mwandishi mwenyewe ni nani? Ni mwanatheolojia ambaye huyu mwanatheolojia amesomea shule ya Catholic. Yaani sasa kwenye ambayo tunaambiwa kumeanguka, ndipo tena tumeenda kutafuta elimu ya kuja kufundisha watu wa Mungu. Wewe unataka kuniambia hawa watu wakafufuka leo watakubali? Unataka kuniambia hawa watu wakafufuka leo watakubali ya kwamba leo ya kwamba tunaandikiwa lesoni na mapope na mabisho wa kutoka Catholic? Hata huyu jamaa huyu ambaye nitakuwekea saa hii, huyu amesomea katika PhD zake aliyo nazo, amesomea kwa ma university ya Catholic Ufaransa. Nafikiri wacha niiweke tu, nisije nikaongea watu wakasema wewe unaona
Sasa kazi yake tu ni kusema nini maneno
vitu wakati havina mwelekeo. Nitakwambia mwelekeo tena ati sasa tunakuja unitishia sitamaliza mwaka. Sitamaliza mwaka, umekuwa mganga wewe. Sasa unataka ati uniue. Mimi uniue, mimi uniulie nini? Ha? Uniulie kwa kusema ukweli. Angalia. Anaitwaje? Interview. The Georgetown University, a Jesuit University. Sasa huyu mtu amesomea kwa majesusi, University ya Majesuit. Anaitwa Ginion Diop, Director of the Public Affairs and Religious Liberty Department, Seventh Day Adventist Church. Aya, hebu isome. Shika hii, naona kama inaongea vizuri.
Kwanza dada Helen anasema the world must not be introduced into the church and married to the church. Forming a bond of unity through this means the church will become indeed corrupt and as stated in Revelation, a cage of every unclean hateful bird. Huyu Diop amesomea katika shule ya Ufaransa. Hii ni interview alifanya na wana Jesuit kutoka Georgetown University. Na hawa majesusi walimuuliza ulisomea wapi bwana Diop? Diop alisema amesomea, I was doing a PhD in New Testament in France at the Catholic University of Paris. Tuko na hii link. Kwa hivyo huyu Secretary General wa Kiadventista amesomea Ufaransa katika shule ya Kikatoliki. Na vile amefika katika hiki kiti cha kuwa Secretary General, na shangaa ametokea wapi hadi akafika hapo, mtu ambaye ametoka katika shule za Kikatoliki mwalimu. Hii ni balaa. Alipoulizwa tena, wakati alisema yeye mwenyewe alirudi tena, I went to the Catholic University of Paris again. Alienda kusoma New Testament huko. Unafikiria alipoenda katika University of Paris alienda kufunzwa Mungu mgani? Mungu wa Babeli. Sasa hiyo Mungu wa Babeli ndiye ameleta katika kanisa. Nasema nini? Itakuwa ni balaa sana. Huu ni Diop wa kwanza. Ndio mwalimu mwingine alikuwa anaitwa, ni minister wa Kiadventista, alikuwa anaitwa Bakioki. Kila mtu anamjua huyu Bakioki akiwa amevaa entire ya Jesuit. Kwanza huyu sasa ndiye alisomea Georgetown University. Angalia sign yenye ameweka katika kwa mkono ni ile sign ya Pope. Sasa unaposema watu wametoka kanisa, wametoka kanisa gani?
Kweli tumetoka, lakini hii kweli tumetoka kwa organization ya uongo.
Hii tumetoka kwa organization,
Hatukujua ya kwamba hawa watu wametuingiza kwenye makosa. Sasa wewe unahitajika utoke katika uongo, kutoka kwenye uongo na kurudi kwenye misingi, rudi katika kanisa la Mungu. Sisi hatujatoka, tunaita watu warudi kanisani.
kanisa ya kweli, ile yenye tuliwachiwa na mapioneers kukuja.
Yaani kanisa ambayo tumefunguliwa na Mungu. Hebu kidogo. Kanisa ambayo tumefunguliwa ama kanisa ambayo tuliopewa na Mungu, si ati ya kwamba ni Great Cathedral ambaye sasa watu wanataka waseme ya kwamba tumeachiwa Great Cathedral. Hapana, sio hivyo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo nikuonyeshe sasa.
Sasa nikuonyeshe sasa mazao. Ni nini kinazaliwa wakati ambapo watu wanapofanya namna hii? Ni nini kinachozaliwa wakati ambapo watu wanafanya hivi? Sasa nataka uende katika kuna folder hapo nimeandika makosa ya SDA. Unifungulie yote. Sasa matisho bwana. Sasa Waislamu wamelemewa. Sasa tuna ati ukuje ututishe hapa ati kwa sababu tunasema ukweli. Ukweli kwani kuna ukweli hapana kuna si ukweli?
Kwanza mwalimu, fundamentals zenye ziliwachwa si hizo tuko nazo.
Tutairudia hizo. Bado mambo bado.
Folder imeandikwa hapa chini, hapa chini.
Haya. Fungua hapo. Hii yote hii ndio nataka kufungua hii yote.
Mchezo.
Yote. Bwana. Hatuwezi kusema ati kwamba watu wachukue watu wa Mungu wawapeleke for another organization alafu tunyamaze. Labda huyo mtumishi ambao si mtumishi wa kweli. Lakini watu wote ambao ni watumishi wa kweli lazima watajiunga na masalio. Watu ambao hawatakubaliana na makosa. Sasa nataka tuanze.
Haya ni matangazo ya leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC.
Peleka mbele, peleka mbele.
Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika
Next. Next. Na ndiyo hiyo tu kweli nilikwambia ufungue kweli. Umetoa nyimbo wapi? Sio hiyo. Futa, futa hiyo. Kata hiyo.
Ilikuwa imechanganyika. Hiyo ni nini
Rudisha tu nyuma.
Walking into Sultanahmet Mosque, Pope Francis did as millions of visitors before him have done.
Acha tuone kama ni hii.
He paused to take in one of the greatest masterpieces of Ottoman architecture.
Hebu pause hapo kwanza. Pause.
Guided through the mosque by
Hapa tunaongelea Pope ako katika ziara ya kikazi. Hajakuja hapa kwa msikiti kukunywa juice. Ako katika ziara ya kikazi. Na Pope ndio akamate ulimwengu wa Kiislamu, si ati ya kwamba anakuja msikiti wa Nakuru ati apata Waislamu. Pope anahitaji viongozi. Akishapata viongozi watie mkataba na wao, kundi lote limeenda. Kwa hivyo inahitajika kwanza ujue tunaongelea nini. Hatuongelei watu, tunaongelea a system.
Ilikuwa inaonekana vizuri.
System ambayo inatumika na mtu mmoja tu aliyepewa na shetani. Sasa huyu mtu mmoja aliyepewa na shetani ndiye anayezunguka katika dini zote ili ziweze kuwa chini ya himaya yake. Angalia, ako kwa msikiti. Hebu endelea. Weka tu. Sasa angalia.
Istanbul's Grand Mufti, this was the Pope concentrating more on religious.
Pause hapo. Pause hapo. Pause, pause. Sasa hapa unaona, kwani naona hapa Waislamu ambao tunajadili nao kule kwa barabara. Hapa tunaona watu ambao ni viongozi wa dini yao. Hawa viongozi wa dini yao kile ambao wanakubaliana na yeye. Sasa wewe huyu mtu si ni Mkristo kulingana anajiita. Sasa kwa nini saa hii sisi hatuendi kwa msikiti? Kwa nini yeye ambaye anaitwa kiongozi, ambaye ni Mkristo, ambaye ni bishop, kwa nini anaingia kwa msikiti ili wasaini mkataba na Waislamu? Kwa sababu Waislamu lazima wawekwe katika umoja wa dini. Ndio unaona katika umoja wa dini lazima Waislamu wahudhurie. Lakini Waislamu wakihudhuria ni mbaya. Lakini Wasabato wakihubiria wameenda kumhubiria. Wasabato ambao wanadai hivyo. Wanasema hapana, hao walienda huko, walienda kuhubiria yeye. Sasa Waislamu wamekuja kuhubiria yeye. Huyu anaitwa ni chairman wa shetani duniani, a spokesman, yani mouthpiece of the devil. Inatoka hapo.
Msemaji wake.
Sasa unakujaje tena ukuje uniambie ya kwamba ati mimi kanisa ambalo niko ndani linaungana na yeye alafu bado linabaki kuwa ni kanisa la Mungu? Hiyo inakuwa ni another organization. Rudia tena, SDA wasoma ya kwamba walikuwa wameonyeshwa, Mungu alikuwa amewaonyesha ya kwamba kuna watu ambao wanakuja ni company ililetwa mbele yake wakiwa wanatumia jina la SDA, lakini kumbe ni watu wengine tofauti. Weka next.
Next time.
Tena.
Walking into Sultanahmet Mosque, Pope Walking into Sultanahmet Mosque, Pope Francis did as millions of visitors before him have done. He paused to take in one of the greatest masterpieces of Ottoman architecture. Guided through the mosque by Istanbul's Grand Mufti,
Mimi nataka nikuonyeshe vitu ambavyo ukiwa na akili zako mzuri huwezi kukubaliana nazo. Labda ukuwe wewe ni mtu wa madhehebu. Nilikuwa nataka ufungue zote. Fungua tu zote tu. Sasa inakuwa unafungua hapa. Tukitumia tu hapa. Hadi. Haya, nifungulie hii. Hiyo. Yote. Haya, ngoja uone vitu.
And climate. And that might seem a bit surprising because my full-time work at the foundation is mostly about vaccines and seed.
Aweka next. Next.
It is my pleasure to welcome
Next.
Now leadership rank.
Next. Wrong. Next. Simama hapo kwanza.
Papa Francis ni
Hii ndio tulikuwa tunasema ya kwamba yeye anawapata viongozi, viongozi wa dini. Viongozi wa dini wakishafika kwake, dini yote imeenda. Sasa Waislamu wamebaki tu barabarani, ni kelele wanapiga. Wanapiga tu kelele, lakini kumbe ni Wakatoliki. Sasa wewe unataka kuniambia tena niungane na wao ati tukue pamoja na Waislamu? Alafu watu wengine wanasema tena wewe unaelekea kusilimu. Mimi naelekea kusilimu wakati nakimbia kutoka kwa uongo. Hebu weka next. Next tena.
Tukitoka hapa Marekani.
Next. Next. Haya, simama hapo kidogo. Hapa ni ndani ya kanisa la Kiadventista ambao ilibidi ibada itulie, isimame kwanza, alafu waanze kudunga watu shindano ya corona kwa kanisa. Kwa sababu gani? Unajua hawa hakuna shida, si shida si wao. Shida ni kwa sababu hawajui wako chini ya sababu mamlaka ambayo inawaongoza ni mamlaka ya upapa, ambayo mamlaka ya upapa ilikuwa inataka watu wote wadungwe, lakini kwa mujibu wa ukweli waliopewa Waadventista wa Sabato ni marufuku. Kwa hivyo walidungwa kwa sababu wako another organization. Kama wangekuwa wa Sabato wa kweli hawangedungwa. Lakini sasa wanadungwa kwa sababu wametoka kanisani. Rudini kanisani. Mumetoka kanisani alafu unasema tumetoka kwa kanisa. Unajua watu wanafikiri kwenda kwa kanisa ni nyumba. Umetoka kwa misingi, unatoka kwa ukweli uliopewa, alafu unasema ati uko kwa kanisa. Uko kwa kanisa gani? Umepelekwa kwa kanisa ingine. Sasa rudini kwa kanisa. Enda next. Mimi nataka nionyeshe vitu ambavyo vina msingi. Enda tu mbele.
According to official the other day.
Next. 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 Next.
Halo, karibuni katika.
Next.
Orthodox Church,
Hapo sasa. Sasa mimi nataka uangalie. Hapa si mkahawa. Ati watu walikuwa wameitwa kwa mkahawa. Yule ambaye ni chairman anaongoza mkutano ni Pope.
Wale wanasema ni Photoshop, sasa ndio hii video.
Sasa watu wanasema ni Photoshop. Sasa video nayo tumefanyaje? Tumeedit video. Sasa tunaongelea ya kwamba mkutano wa kikazi wa Pope. Hatuongelei walikutana kwa hoteli ama kwa ndege. Kukutana na Pope kwa hoteli waongee si shida, maana ni mtu. Lakini unapokuwa kwa mkutano ambaye anaongoza, basi uko katika sehemu ambayo shetani anaongoza,
Na una malengo fulani.
na ni mkutano ambao una malengo. Lakini mkutano wenyewe hatuwezi tukaambiwa, lakini malengo ndio wanajua. Sasa weka tusikie nini kilikuwa kinaendelea.
Seventh-day Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Knox Church, Seventh Docs Church, Seventh-day Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, Salvation Army, Quakers.
Rudisha huko, rudisha huko. Ianze. Ehe. Nataka mahali hapo nakuja uniposie, posia hapo. Sasa unaposikia Seventh Day ikitajwa, kwa nini hawajataja Diop? Alafu unakuja unasema ati mtu mmoja hawezi kufanya sisi tuingie kwa makosa. Kama ni mtu mmoja wangesema Diop. Hawangesema Seventh Day.
Ni jasusi wa Kiroma huyu.
Kwani huyu ni Jesusi wa Kiroma ambaye ndiye anayewakilisha SDA kwa mkutano wa nini? Wa Pope.
Sijui kama unasikia wewe unayenisikiliza hapa. Tunaongelea kwamba kanisa la SDA limewakilishwa na Diop kwa mkutano wa Pope. Rudisha huko. Nafikiri sijui tutatumia simu ya nani wapige simu. Mambo ya kuandika andika hata hatuelewani.
Seventh-day Adventist Church, yes, Seventh-day Adventist Church.
Sasa simama hapo. Tunaongelea mkutano walioitwa watu wa makanisa yote yaliitwa. Kuna fikiri makanisa yote yakiitwa tutaenda zote kwa hii mkutano? Ati usiongee na nguvu. Sasa hivi nauliza, kama ni makanisa yalikuwa yameitwa, ulikuwa unangojea SDA yote iende hapa kwa mkutano? Ulikuwa unangojea Katoliki yote ikuje hapa Ama mapasta wao?
Ama pasta wao?
Wanamwakilisha ambaye anaenda kwa mkutano. Sasa utakujaje? Wacha nikwambie. Mimi kuna vitu mtu hawezi kuniletea ubishi yake. Vitu naona na macho hivi. Alafu kuje kuniambia ati hapo ati maneno mingi mingi. Yaani nini ya saa ngapi? Hiyo ni labda ukaniua tu. Hapo tu ndio utawezana, lakini hapa huwezi niona. Abadan huwezi. Kwa sababu hapa ni uongo ulio wazi. Yaani una vitu kama hizi alafu na wewe unaendelea kupinga. Ya kwamba kanisa ndio nakwambia SDA ambaye tuko nayo saa hii under the General Conference is not an original SDA. Sasa sikia. Unaona mmenunua viwanja alafu mkachukua title deed mkapeleka conference. Sasa kimeumana, mtafanyaje? Kwa sababu kama mumejenga wenyewe, nyumba mmejenga wenyewe, kiwanja mmenunua wenyewe, imekuwaje tena mkawa mateka wa ofisi? Kwa sababu kama kigeumana leo mngewaambia nyinyi kaeni na ofisi yenu, sisi waje tuendelee na ibada. Ama ibada haiendelei bila conference. Hamuitwi kanisa bila uongozi wao. Ati utarajia hata mimi nikuje nifungue hapa niwaite mkuje? Hapana, kaeni kwenye mko, lakini muabudu katika roho na kweli, na muwatangazie watu waepukane na uongozi huu. Sasa mtatangaziaje watu waepukane na uongozi huu na mko ndani? Sasa mimi tunaposema ya kwamba sisi hatuko chini ya General Conference, tunasema hatuko chini ya uongozi huu. Hiyo ndio maana. Kwa hivyo tuko kanisani bado na hatutoki kanisani na tunaendelea kanisani. Nataka niwekee video ya mwisho alafu nikuachie. Niwekee tu video ya mwisho. Sasa kuna mchungaji mmoja hapo Tanzania ambaye pia na yeye vile amesema, enda next.
Kanisa la Kristo.
Sikia, simama sikia.
Kanisa la wote wanaomwamini na Kristo. Kristo. Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi wa nani?
Wa Kristo.
Ni kanisa la Kristo.
Uliza hapo. Oh. Umesikia wale ambao wametajwa ni wale walikuwa kwa ule mkutano. Hajataja walokole. Ametaja Wakatoliki. Hebu rudia. Rudia hapa. Sikiliza wale anaotaja.
La Kristo. Kanisa la wote wanaomwamini na Kristo.
Kristo.
Ndio.
Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist, sijui nani, imradi ni mfuasi nani?
Wakatoliki, Wapentekoste, Waanglikana, Wamethodist. Asimama hapo.
Wa Kristo.
Kwanza yeye amewataja. Amesema hawa ni Wakristo kwa mafundisho waliofundishwa. Wakristo kwa mafundisho waliofundishwa huko. Wakatoliki kwa mafundisho waliofundishwa ni Wakatoliki, ni Wakristo. Waprotestanti kwa mafundisho waliofundishwa ni Wakristo. Endelea.
Ni kanisa la Kristo. Ndio maana unapokuwa unajifunza na ambao sio Waadventista, usiwaone sio kanisa, ni kanisa na ni imani ya msingi namba 10 na ngapi?
12.
Ndio maana tunakuwa nao meza ya nini?
Simama.
Wakija hapa,
Yaani wamesema wanakula nao meza ya Bwana kwa sababu ni Wakristo kutoka kwenye walikuwa, ni Wakristo kwa kile walifundishwa. Sasa swali, sasa tunahubiri nini? Tunahubiria nani?
Kwa sababu Wakatoliki ni Wakristo kwa mafundisho waliofundishwa. Sasa tunawahubiria nini sasa hivi? Wanaenda wapi na bado ni Wakristo? Sasa huyu mchungaji tukimtegemea atatukubalia tuseme makosa ya Wakatoliki ambaye kupitia mahubiri yake kwenye madhabahu ya Wasabato wote kuelewa ya kwamba makanisa yote Kristo na ndio umoja wa dini ambao unaunganishwa. Na mimi niwaambie, unaona kitu inaitwa umoja wa dini, kuna jina wanaita
Interfaith.
Interfaith. Interfaith ni mkono wa kulia wa shetani wa kupiga nchi. Na kama kuna watu watakao ndani ya interfaith ambaye kuwapiga watu wa Mungu. Sasa mimi nawaambia Wasabato mahali popote mlipo, semeni chochote mtakachosema, lakini si wote. Mimi najua kuna Wasabato genuine wanasikiliza, lakini kuna watu ambao wamelewa, wataamka tena na matusi, kanisa haligeuki, kanisa haligeuki. Nani haligeuki? Kweli haligeuki. Wale ambao wamesimama kwa msingi haligeuki, lakini wale ambao wameenda kwa misingi ya nje limegeuka, wako katika kanisa ingine. Rudini kwa kanisa, ndugu zangu, msiendelee kusema mko kwa kanisa kwa sababu mko kwa jina. Rudini kwa kanisa, mumetolewa kwa kanisa na sistemu hizi. Karibu Roba. Mumetolewa. Mumetolewa kwa kanisa. Wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu Robert Manyala, na yeye aweze kutembeza maneno vizuri tu na asiporojo, kila kitu mwe unathibitisha, mwe unathibitisha, unabaki watu ambao wana matisho. Oh, tutakuweka kwa mtandao. Oh, sijui utafanya nini. Oh, weka.
Asante mwalimu. Hii presentation ni vizuri tuifuatilie kwa makini, ili utakapokuja kusema kwamba tumepotoka utoe ushahidi. Kwanza, kanisa la Kiadventista kabla ya Dada White kufa mwaka wa 1915 aliwacha fundamentals principles, hakuacha beliefs. Hata saa hii akiamuka ulete hizo fundamental principles na ulete beliefs, atakwambia ajui beliefs. Atachukua zile zenye aliwacha, maana ni misingi aliweka imara. Na alipoacha hii misingi imara alisema nini? Tukiangalia kwa testimonies, special testimonies series B, kulingana na hapo page 59, hii ilikuwa 1904, alisema hivi: message of every order and kind have been urged upon Seventh Day Adventist. Na nataka tufuatilie vizuri ndio ujue uko kwa Seventh Day Adventist gani. Careful study and testified to by the miracle working power of the Lord. But the waymarks which have made us what we are are to be preserved, and they will be preserved as God has signified through his word and testimonies of his spirit. Angalia hiyo maandishi ya green. Inasema hivi: He calls upon us to hold firmly with the grip of faith to the fundamental principles. See beliefs? To the fundamental principles that are based upon unquestionable authority. Sasa swali ni, wewe uko na fundamental principles ama uko na fundamental beliefs? Maana fundamental beliefs ni za mwaka wa 1980 juzi hapa. Tuambieni washiriki ukweli. Hizi ndio za 1980 ambazo zinasema there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Ellen White ya kuamini kitu kama hiyo, utafute kwa roho ya unabii, utafute kwa Biblia, hamna. Nikirudi hapa juu kidogo, the fundamental principles number 1 ilikuwa kwanza umjue, na inaendanisha na Biblia katika John 17:3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Fundamental principles ya kwanza ilisema that there is one God, a personal spiritual being, the creator of all things, omnipotent, omniscient and eternal, na kuendelea. Lakini tunashangaa kuona ya saizi inasema there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Nafikiri mnaona tofauti zilizo hapo.
Rudia hapo, weka vizuri. Rudia kabisa na ujengee hoja kabisa.
Nasema hivi, Fundamental principles ambazo Ellen White akifa aliwachia kanisa kuhusu Mungu inasema hivi: that there is one God, Mungu mmoja, a personal spiritual being, si beings, being, the creator of all things, muumbaji wa kila kitu. Hiyo ndio alituachia ya kwanza. Tukikuja ya hii organization mpya hii kuhusu Mungu inasema nini? There is one God, Father, Son and the Holy Spirit. Nafikiri unaona tofauti iliyoko hapo. Huyu ni Mungu mwingine kando na wa pioneers na wa Ellen White vile waliamini. Swali, wewe unaamini wapi? Uko kwa fundamental principles ama uko kwa beliefs? Kitu la kushangaza ni kwamba washiriki wengi, hata sisi tulikuwa hapo, hawaelewi tofauti ya hii fundamental principles na beliefs. Kwanza hawajui, wanafikiri hii ni ile Ellen White aliwacha. Ellen White hakuacha vitu kama hizi. Ellen White aliwacha hiyo. Kwanza alisema hii fundamental principles itasimama hadi mwisho wa dahari. Uko nayo saa hii ama uko na ingine? Uko na ile ambayo alisema itasimama hadi mwisho ama uko na ingine? Tunasonga. Katika kitabu cha Selected Message Book 1 alisema hivi: the fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years. Hiyo fundamentals ambazo nakwambia would be accounted as error. Tunaona unabii ukitimika hapa sasa. Alisema hii fundamental principles ambayo nimewacha, hii fundamental principles ambayo nimewacha haitakubalika, watasema iko na shida. Kwanza tuone ni nani alisema iko na shida. Kuna minister mmoja ambaye aliandika Movement of Destiny, alikuwa ni kiongozi wa General Conference wakati huo 1928. Aliandika hivi, hawa ndio walibadilisha fundamental principles kwenda fundamental beliefs. Na nimenukuu hadi kitabu, ushahidi huko hapo. Kwa hivyo usiseme ni porojo. Alisema hivi: the next logical inevitable step in the implementing of our unified fundamental beliefs involved revision of a certain standard. Yaani zile fundamental principles za Ellen White waliamua kuzikagua na kuzitoa makosa. Makosa ya kwanza iliyotolewa kumwabudu Mungu mmoja, wakaweka watatu. Inasema involved a revision of a certain standard work so as to eliminate statements that taught and thus perpetuated erroneous views. Wamesema sasa hapa ile fundamental principles yenye Ellen White waliwacha ilikuwa na shida, wakatoa ile ambayo inaitwa fundamental beliefs. Sasa unajua kukuwa na new organization ni kubadilisha Mungu. Watu wanasema tukae kwa meli, na tunasema kwa meli hatuwezi kataa kukaa, hata iwe na wezi, iwe na waporaji, iwe na wachawi, iwe na aina yote ya watu. Lakini nahodha akibadilika, ndio huyo anabadilishwa hapa 1928 Movement of Destiny, wakaleta fundamental beliefs ambayo inaongea Mungu watatu, ambao wanasema ni umoja. Watakuwaje Mungu watatu? Watakuwaje mmoja? Ni watatu. God the Father moja, God the Son wa pili, God the Holy Spirit watatu. Kuhusu logo, hii kitu imesumbua watu kwa mitandao sana. Selected Message, hii ni ushahidi inatoa. Selected Message page 385. Selected Message page 385. Enda ufungue huko. Inasema hivi: this distinctive banner is to be borne through the world to the close of probation. Bado hatujafika kwa close of probation. Mmebadilisha, mmeleta ya msalaba sasa. Nataka tuone chanzo cha hii shida yote. Na waliobadilisha nataka tuwaone. Kwanza kuna Trinity ambayo Waadventista wa kwanza hawakukubaliana nayo. Ellen White hakukubaliana nayo. Na hiyo Trinity Ni Mungu watatu ambao walitoa Babeli. Mchungaji mmoja alisema kwamba kanisa ilipofika 1898 hapo ndio waliona ukweli, wakaanza kutoka kuelekea kwa Trinity. Swali, hapo awali Mungu alikuwa naye, alikuwa bandia? Yaani Remnant Church inakopa Mungu wa Babeli inamleta kwa kanisa na mnatuambia tukae ndani. Yaani hapo awali Ellen White hakufunuliwa Mungu ni nani? Maana Trinity haikuwa. Trinity haikuwa. Na ujiulize swali kama mshiriki, kama hapa awali Trinity haikuwa, mbona iwe sasa? Na kama ilikuwa, mbona ikataliwe sasa? Swali rahisi tu. Huyu ni Mungu aliyokopwa kutoka Babeli, ndio ile ya Trinity ya Catholic, ndio ile ya Kisabato. Mimi naona tofauti tu ni kara wa Kisabato walirembesha kidogo, wale walibaki na black and white, lakini Trinity ni moja. Watu wameambiwa Trinity ya Kiadventista na ya Catholic ni tofauti. Wacha tutaona. Tunakuja kwa Jesusi ambaye anaitwa Ganon Diop, Director of Public Affairs and Religious Liberty Department of Seventh Day Adventist. Ndiye ako saa hizi. Huyu mimi namuitaka Jesuit. Kwanza hii interview kuna link hapo. Chukua hiyo link, ingia kwa mtandao. Usikuje kusema ni porojo siku nyingine. Kwanza hatukuweka hiyo interview yote, lakini tumeweka link iko hapa. Kuna mahali Diop anasema saa hii vile tunaongea ndiye anaendelea kujifunza imani ya Kiadventista. Kwani alikuwa imani gani? Alikuwa katika imani gani kabla ya kuja apewe kiti katika imani ya Kiadventista? Alipigiwa simu na Jesuit kutoka Vatican, kutoka Georgetown University, Banbury University. Ilikuwa Banbury Georgetown University ambayo ni ya Kijesuit hiyo university. Wakaitisha mahojiano na yeye. Kwanza, kitu ya kwanza aliwaambia, we belong to the family of Christian who confess the Trinitarian God. Kwanza Mungu wa kipagani tuko pamoja naye. Alipoulizwa umesomea wapi, utaangalia mahali nimehighlight na red. I was doing a PhD in New Testament in France at a Catholic University. Sasa swali linakuja sasa. Hata nahurumia watu kama kina Ndasha na wengine. Mnafundisha watu watoke Katoliki, ili hali Katoliki ndio inawafunzia mapasta. Sasa si huyo mtu aende tu kwa ule lecturer alifunza huyu pastor wenyu amfunze. Sasa iko haja gani tufunze watu watoke Babeli na wanafunzwa na Babeli yenyewe? Unafikiri huyu Diop ataambia mtu atoke Catholic? Na alifanyia PhD yake katika Catholic University of Paris. Alikuwa anaenda kufanyia katika University of Paris akiwa anaamini Mungu mwingine tofauti nao. Alipoulizwa tena alisema alirudi. I wanted to have the necessary credentials. I went to the Catholic University of Paris again. Tena alirudi huko kwa hiyo Catholic University. Hapo alikuwa anasoma New Testament. Sasa Mkatoliki anatufunzia mapasta. Sisi hapa tunabaki tukihubiria Wakatoliki watoke Babeli. Na mapasta wanafunzwa na Babeli yenyewe. Hii ni balaa bwana. Tuambiane ukweli. Ndio Bacchiocchi. Huyu hata alipatiwa Howard na Pope mwenyewe. Maana aliandika kitabu kinasema From Sabbath to Sunday. Ingia kwa mtandao uandike Samuel Bacchiocchi From Saturday to Sunday. Huyo ni pastor wenu wa Kiadventista. Aliandika kitabu From Saturday to Sunday na alikuwa minister mtajika sana. Umeona akigraduate na Jesuit Entire. Sasa niambie, huyu atahubiria Mkatoliki atoke ama atamuingiza katika Ukatoliki? Kwanza kitabu alichoandika katika From Sabbath to Sunday kinatoa watu katika Sabato kuwapeleka Jumapili. Huyu ni minister. Najua kuna watu wanafikiri ni uongo, lakini nimekuambia saa hii ukiwa kwa mtandaoni andika Samuel Bacchiocchi From Saturday to Sunday upate kitabu chake. Hiyo ndio SDA organization mwalimu alikuwa anasema.
Samuel Bacchiocchi was a Seventh-day Adventist author, theologian, scholar, and professor of church history and theology at Andrews University in Michigan. He is perhaps best known for his work on Sabbath in Christianity, particularly in the historic work From the Sabbath to Sunday. Soma hiyo. Alisomea hapa the Gregorian University was created in 1551 by St. Ignatius of Loyola. Huyo ndio mwanzilishi wa Jesuit. Sasa hapa ndio kuna balaa. Balaa, balaa, balaa. Balaa relua. Kabla ya Ted kuingia uongozi, kulikuwa na Paulsen. Walisoma na Pope katika Tübingen University. Nani mwingine? Cardinal Walter Kasper alisomea Tübingen University wakiwa pamoja na President wa SDA John Paulsen. Dr. Hans Küng, huyu ni yeye anatajika katika ecumenical, ni yeye anafanya hiyo kazi ya kuwashikanisha hapo mikono kabisa maandishi. Naye alisomea Tübingen University. So kama president wa Kiadventista anasomea shule ya Kikatoliki, anapata doctorate ya theology kutoka shule ya Kijesuit, amekuja pale, una expect akuje kupiga mnyama? Hatuna shida na washiriki, tunawaambia uongozi ulioko ndio huu ni wa Kijesuit. Mwingine tunaenda tukiangalia viongozi majesuit, alikuwa anaitwa Arthur Maxwell. Kwanza huyu alipokutana na Pope, unaweza andika hapo Deceived by Rome, itatoka hapo kwa mtandao, utapata historia ya huyu. Alisema hivi: we must rethink our approach to our Roman Catholic friends. How can we reject an outstretched hand and be Christians? How can we say that they belong to Antichrist when they reveal many beautiful Christian attitude? Huyo ni minister wa Kiadventista anasema hivyo. Jesuit. Na in fact mwalimu, tutaleta somo Jesuit in SDA Church, tutawaweka hadharani hawa. Ndio huyo anasalimiana na Pope, na hapo alisema vile alisikia vizuri sana walipokutana na Pope. Logo imebadilishwa, imeletwa ya ecumenism. Kuna mwingine alisema sijui inamaanisha. Three waves ndizo hizo ndio zimewekwa kwa logo. Na kwa wale hawajui kwamba wakati Jesuit wanateka kanisa, hata kama haikuwa na msalaba lazima iwekwe. Saa hii wekeni kwa kanisa hapo mbele msalaba wenu ulioinama. Hiyo logo iliundwa kutokana na waves za ecumenism. Mwalimu alikuwa amepitia hapo kile ambacho Ellen White alionyeshwa. The company hii ni Ellen White, the Testimonies, page 577. Inasema the company now presented the appearance. Wacha nianze juu. I dreamed that I was in Battle Creek looking out from the side glass at the door and saw a company marching to the house, two and two. They looked stern and determined. I knew them well and turned to open the parlor door to receive them, but thought I would look again. The scene was changed. The company now presented the appearance of a Catholic procession. One bore in his hand a cross, another a reed. And as they approached, the one carrying a reed made a circle around the house, saying three times, "This house is proscribed, the goods must be confiscated. They have spoken against our holy order." Terror seized me. And I ran through the house out of the north door and found myself in the midst of a company, some of whom I knew, but I dared not to speak a word to them for fear of being betrayed. I tried to seek a retired spot where I might weep and play without meeting eager, inquisitive eyes wherever I turned. I repeated frequently if I could only understand this, if they will tell me what I have said or what I have done wrong. Hapa ndio waliingilia. Ellen White alionyeshwa Catholic ikiingia katika kanisa na imeingia, na lazima tupige kelele. We are the watchmen of Mount Zion.
Na lazima tuseme kitu kibaya ambacho kinaingia katika kanisa. Ellen White anasema katika The Publishing Ministry page 277 paragraph 1, the world must not be introduced into the church and married to the church. Kanisa haliwezi ingishwa ulimwengu katika ulimwengu huwezi ingishwa katika kanisa na kuolewa na kanisa. Forming a bond of unity. Kukuwa na umoja na ulimwengu. Through this means the church will become indeed corrupt. Itakuwa na ufisadi kweli kweli. And as stated in the Revelation, vile imesemwa katika Ufunuo, itakuwa a cage of every unclean and hateful bird. Sasa tumeona ecumenism imeingia, kanisa limeolewa na ulimwengu. Sasa sijui nani mtasema ametoka kanisa, ni sisi ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mtajiamulia. Sisi tunatoa ushahidi, tunapiga kelele yetu. Kazi ya Jesuit ndio hii. Hii ni Review and Herald ya 1996. Wacha uone matokeo ya Jesuit sasa. Wanatuambia hivi: A plan of salvation was encompassed in the covenant made by three persons of the Godhead who possessed the attributes of deity equally, in order to eradicate sin and rebellion from the universe and to restore harmony and peace. One of the divine being accepted and entered into the role of the Father, another the role of the Son. Sikia sasa. Hii Review and Herald iko kwa mtandao, wewe mwenye unasikiliza na ambaye unaona unaweza ingia uone. Review, Adventist Review, October 31st, 1996, page 12. Inasema Mungu walikuwa komiti, wakasema wewe kuwa mwana, wewe kuwa baba na mwingine akuwe roho. Wewe kama Mwadventista unaamini hivyo? Enda uulize huyo mchungaji wako uone kama utatolewa ushirika. Hiyo ni Review and Herald, ni ushahidi ninatoa, ndio hiyo. Tukuje kwa General Conference. Hii General Conference imeleta utata. Lakini wacha tuulize Ellen White, je, General Conference ni sauti ya Mungu tena ama iliwacha kuwa sauti ya Mungu? Selected Message ya 1895 inasema, as the voice of the General Conference, there is no voice from God through that body that is reliable. Hakuna sauti ya Mungu katika General Conference. Hiyo ni kutoka kwa Ellen White, si kwetu. Na hakuweka moja. 1901 alithibitisha tena. Akasema the voice from the Battle Creek, which has been regarded as the authority in the counseling how the work should be done, is no longer the voice of God. It has been some years since I have considered the General Conference as the voice of God. Imekuwa muda mrefu sana wakati niliita General Conference kuwa ni sauti ya Mungu. Lakini sasa, huyu ni Ellen White anasema, lakini sasa General Conference si sauti ya Mungu tena. 1901. Quote ya chini pia ni ya 1901 ikithibitisha, it is working upon wrong principles that has brought the cause of God into the present embarrassment. Yaani wameaibisha kazi ya Mungu wa General Conference. Wameaibisha kazi ya Mungu kweli kweli. The people have lost confidence. Watu, wacha wewe mwenye unatetea dhehebu saa hizi. Siku hiyo watu wali lose confidence kabisa na hiyo General Conference. Wacha saa hii unaitetea. The people have lost confidence in those who have the management of the work. Yet we hear that the voice of the conference is the voice of God. Every time I have heard this, I have thought that it was almost blasphemy. Ellen White anasema wakati mtu anasema ati sauti ya Mungu iko katika General Conference, ni kulingana na yeye ni kama kukufuru. Na unajua mtu mwenye anakufuru kwenye anaelekea. Haikumalizikia hapo. April tena 1901 alithibitisha haya, that these men should stand in a sacred place to be as the voice of God to the people as we once believed the General Conference to be. That is the past. Hiyo imepitwa. Kusema General Conference ni sauti ya Mungu, hiyo imepitwa kulingana na Ellen G. White Last Day Events page 50 paragraph 4. Ushahidi wote uko hapo, kazi yako ni kutafuta.
Ya 1896 pia ilisema the voice of Battle Creek which has been regarded, hiyo nilikuwa nimesoma. Sasa swali tunataka tuulize Ellen White sasa. Je, ili kanisa la Kiadventista litarudi mahali lilikuwa? Wacha yeye atuambie kama litarudi ama halitarudi. Quote iko hapo, Selected Messages book 1 page 122 paragraph 1. Inasema, inauliza, inaanza na swali. Are we hoping to see the world church revived? That time will never come. Kwanza hiyo wakati hauwezi kuja hata ufanye nini. There are persons in the church who are not converted and who will not unite in earnest prevailing prayer. We must enter, sasa vile ndasha nafanya na wengine, we must enter upon the work individually. Sasa ni kwenda katika hii kazi individually ya kueneza ujumbe wa malaika watatu individually. We must pray more and talk less. Tuombe zaidi na tuongee machache. Kwa hivyo kulingana na hii quote ya Selected Messages, that time will never come. Kanisa kurudi mahali ilikuwa haiwezekani, maana majesuiti washaichukua baba hapo juu, majesuiti washachukua yote. Sasa ni kubadilisha hapa. Ngojea mchungaji mwanamke katika kanisa lenu very soon. Ukienda kwa wale wasomi, ukienda kwa, kuna wengi wanatetea kwamba utatu, Ellen White alisema sijui three persons sijui nini. Enda kwa Ellen White Estate usikie vile wanakuambia vizuri sana. It should also be clearly stated that the church's fundamental belief in Trinity is not, nataka ushike hapo, is not based on Ellen White's writing. Kwa hivyo wacha kutetea utatu na Ellen White. Kwanza wamekataa Ellen White Estate. Usitetee utatu na Ellen White. It should also be clearly stated that the church's fundamental belief in the Trinity is not based on Ellen White's writings, but on its understanding of the biblical truth. Kwa hivyo kuja wakati unatetea utatu, itetee na Biblia. Wakati unakimbia kwa Ellen White, kwanza hao wenyewe wa White Estate wamekataa. Yuko based hapo.
Hata Biblia hakuna.
Ukuje utetee na Biblia, na ukiona hakuna, usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana utapotea. Sasa swali inauliza hivi, utakaa kwa meli ambayo nahodha amebadilishwa ama utakaa kwa meli ambayo Kristo ni yeye nahodha? Maana tunaona hapa Mungu wawili sasa. Kuna wa utatu na kuna Mungu mmoja kulingana na 1 Corinthians 8:6. Mungu mmoja aliye Baba. Na hapa tunaona kuna Mungu watatu. Sasa swali ni, hii ni ile SDA iliwachwa ama nyingine? Kulingana na vile umeona hayo mafundisho yote, wewe unastahili ujijazie wewe mwenyewe. Hii ni ile SDA iliwachwa. Na wale wanasema kwa nini tunakuja kwa mtandao? Mlikuwa mnataka tuende wapi? Tukuje kwa makanisa yenu? Nani amekwambia tutaruhusiwa kukanyaga hapo ili mjue ukweli? Sasa tumewaachia kwa madhehebu huko, tumewaacha wachungaji wa mishahara waendelee na kazi yao, wachunge mshahara huko. Ujumbe wa malaika watatu unapoenda, chochote utapata, uchafu yoyote hautabakisha, iwe ni kwa SDA, iwe ni kwa Katoliki, lazima utafagia, lazima hii ujumbe uende. Ujumbe wa malaika watatu lazima tuutangaze, na ujumbe wa malaika watatu uwe tumwabudu Mungu wa kweli wa pekee. Jamani, hii ni wazi kwamba hatuwezi tetea uongo na tutazidi kutetea ukweli, mwalimu. Na wale ambao wako kwa meli, enda uangalie ni meli gani uko nao. Unaweza kuwa ni meli. In fact, Ellen White anasema, wapi simu yangu? Ellen White anasema hivi, nimeona tena mnarudi Egypt, mnarudi Misri. Ellen White anasema, mna hiyo quote nitaitafuta na nitaweka hapa. Anasema ameona mkirudi Misri. Mlikuwa mnaenda Kanani, sasa wameona mkirudi Misri. Je, we ni mmoja wa hao ambao wanarudi Misri? Wewe jiamulie wewe mwenyewe. Sisi hatujatoka kanisa, tumetoka kwa hiyo organization. By the way, let me put it clear vile mwalimu alisema, Ni iko registered as Seventh Day Adventist Limited. Limited ni kampuni. Na hiyo kampuni ndio hiyo Ellen White aliona katika maono. Asante kwa nini.
Kwanza kabisa nafikiri ya kwamba naomba nirudie tena. Narudia ya kwamba hatujatoka kanisa. Kwa sababu kutoka kwa kanisa ni kutoka kwenye misingi ama kwenye imani tuliyopewa. Yule ambaye amewatoa watu kwa kanisa ni system, kwa sababu wameanza kuwategemea wanathiolojia. Wameleta Mungu wa kithiolojia, wameleta imani za kithiolojia, wakatutoa kwenye misingi tuliyopewa. Kwa hivyo kile ambacho ninataka niseme ni ya kwamba hapa kuna kitu ambacho nataka wacha nikiweke hapa. Kuna organization mbili ama kuna kanisa mbili, na kanisa hizi mbili ndizo hizi. Hii ambayo iko na fundamental beliefs inatumika na wanathiolojia. So unaona wanamtaja Refroom. Kwa hivyo hii ni ya wanathiolojia, maana yule ambaye anaweza kuulizwa kuhusu hii ni wanathiolojia. Na hii wale ambao wanaweza kuulizwa ni wale ambao wanaitwa wana pioneers, wale walioweka misingi, na misingi iliwekwa katika mwamba. Kwa hivyo hakuna mwingine anaweza kubomoa misingi tuliyopewa. Msingi tuliopewa ni msingi ambao hauwezi ukabadilika. Lakini kwa nini wanabiolojia wamekuja wakabadilisha? Wamewachukua washirika wa kanisa la SDA wakawapeleka to another organization. Sasa kile ambacho ninataka niwaambie Waadventista, mahali ambapo shetani alicheza na akili za washiriki ni wakati washiriki walinunua viwanja alafu wakapeana vitambulisho vya viwanja vyao kwenye jumuiya. Sasa itakuwa ni vigumu sana kuchukua viwanja vya wenyewe kwa sababu tayari nyinyi sio wenye viwanja, viwanja ni vya conference. Kwa hivyo, kwa sababu hatuwezi kushiriki katika mafundisho yaliyoharibiwa, lazima tuweze kurudi katika misingi tuliyopewa, turudi kwa imani ili tuweze kuwa ndani ya kanisa la Mungu. Na mimi niko ndani ya kanisa la Mungu na siwezi fungua kanisa, maana kanisa lilifunguliwa na Yesu. Kwa wale wanasema nimefungua kanisa, nimewajibu, chukueni hili kutoka kwa mdomo wangu. Mimi sijafungua kanisa. Kanisa Yesu alifungua. Kile kinaweza sababisha niwe nimefungua kanisa ni wakati nitakusanya watu mahali niwafundishe another doctrine. Lakini kama nitawafundisha Biblia na roho ya unabii, kanisa ni lile lile ambao linaunganishwa na watu ambao wameokolewa na wametakaswa na neno la Mungu. Tunaelekea Kitale, na Kitale tunaenda na ujumbe huo huo. Upanga utaenda kukata kuwili, hakuna cha kuhurumia. Waislamu na kila mahali kuna uchafu, lazima tusafishe, lazima tuoshe. Kwa hivyo nataka niweze, unataka kusoma eh?
Nataka kusoma hii quote ya Testimonies page 271 inasema, the church has turned back from the following the church has turned back from following Christ our leader and is steadily retreating towards Egypt. Inaenda.
Wanaanza kurudisha watu Misri. Sasa ile kitu ambayo kitu kingine nataka niseme ni ya kwamba unaposikia kuna upepeto, upepeto utawapepeta watakao kubali doctrine ya uongo. Mafundisho ya uongo ndiyo yatawatoa watu kanisani. Watu watabaki kwa viti, lakini kwa kanisa hawako. Rudini kwa kanisa kiimani, msije mkawa kwa kanisa kijina. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya somo la leo ambalo linahusiana na watumishi wako, kundi lako kubwa ambalo Bwana ulikufia msalabani. Shetani anatumia njama kubwa ya kuwadanganya watu wako. Endelea kututumia jinsi kupendezavyo, tuseme kwa ujasiri na kwa ushujaa, ili watu wako waweze kuelewa uongo ambao unaenezwa na system za dunia hii. Bariki kila msikilizaji, tujalie tutakapoelekea mji wa Kitale tuweze kunena kwa ujasiri na watu wako waweze kukombolewa. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa mubarikiwe, muwe na siku njema. Tutaonana kesho masaa ya jioni jioni tunapokuwa kule Kitale.
Hebu ndesha.
Unaona hiyo sermon ya jana?